Hygiene with women ni kitu ambacho kinaendana moja kwa moja. Kama kuna kitu wanawake wanapenda ni usafi. But sasa, the other day I was in a matatu, nilikuwa naenda sehemu fulani fulani tu. So I happened to sit beside a certain woman. Mwanamke mzuri tu ukimwangalia, si mama, si mzee, si msichana, yuko miaka tu ya hapo katikati. But sasa something with this woman pissed me off. Kwa sababu
What is? What is?
there is no way you'll just be a nice looking woman, umevalia vizuri, lakini your hair is disastrous. Your hair is disastrous. Kitu cha kwanza, nywele inanuka, ndugu yangu. Nywele inanuka, alafu sasa you know with the matatus venye watu huwa wamebanana ile, alafu na hiyo nini situation ya mvua, so people want to travel wote wote waende penye wanaenda.
Ndio.
So nikajaribu kuvumilia na shangaa ni nini hiyo inanuka, ni nini hiyo? So wakati kuna abiria alishuka, mi ikabidi tu nimezunguka nimerudi nyuma because I couldn't stand ile harufu. Alafu penye nilikuwa nimekalia hilo dirisha halifunguki, alafu nimebanwa katikati ya watu wawili hivi. So I was suffocating, nikasema I know, let me go sit behind. So kukaa nyuma, kumbe sasa ndo balaa huko nyuma, sababu unajua ameekelea kichwa chake kwenye kiti hivi, kiti ambacho mimi nimekalia nyuma.
Ndio.
My dear, I have never suffered the way I suffered that day na harufu ya nywele. Yaani mimi sijui alisonga mwaka jana ama sijui alifanyaje. Juu ukimwangalia ni msichana mzuri mweupe, msichana na rangi yake.
Alikuwa msichana, si mama, msichana.
Si mama si msichana, yani ako hapo katikati katikati. Sijui kama unaelewa, millennial hivi.
Millennial. Maana millennial hivyo. Okay.
Sasa sijui zile nywele zilinyeshewa, sijui ni chafu, sijui zimefanyika nini. I suffered, my dear. Mpaka nikafikiria nimwambie mama, see, you just tie something on your head, it's suffocating me. Nikasema hapana, I might start chaos zenye sitamaliza. Mtu anaweza kaniwekelea ngumi kwa matatu na mimi sina nguvu. It was bad.
Kwa hivyo ulifanyaje sasa?
I just had to ingiza nini yangu, kichwa changu ndani ya sweta mpaka wakati nilifika destination na nikashuka. Sababu unaona inanuka mpaka kuna nzi anatembea hapa juu. Anatembea hapa juu.
Wewe.
And I was like, kama ananuka hivi kwa gari, kama ni mtu ambaye ameolewa, see the husband is suffering. He is suffering.
Yeah, we have suffered.
Because tell me, kama mtu ananuka kichwa kiasi hicho.
Ndio maana hata kuna wengine wanakosa usingizi usiku.
Ai, jamani, you men are suffering out here.
Pilo iko na nini? Rangi.
What?
Wewe unacheza. Ndio maana nikakuwa nasema jamani, if you ladies cannot maintain your hair, please shave. Please shave.
Aki wanyoe tu, wanyoe.
Nyoa kwa upara vile inakaa vizuri, unapendeza.
It's bad.
Ama we maintain your short hair because I understand wakati mnasonga nyinyi maji hayapiti hapo kwa nywele.
Hey, hey, hey.
I know kama miaka miwili mtu amesonga haja.
Sometimes.
Sasa you can just imagine uvundo. Na gari ni la public.
Ati miaka miwili.
So mnataka si tufanyeje? Mnataka tufanyeje jamani?
I don't know how you people are coping out there na wanawake ambao wananuka nywele.
Ha!
Aki, I'm pitying you. Aki Delvis, usitafute mwanamke anashuka nywele.
Kwanza wewe unyoe, tulisikizana una
It's bad.
But we have some ambao they maintain their hair. You know, you cannot be saying that all of them are bad or they cannot maintain their hair.
Guy.
Kuna wale ambao wanajua, because kama umechagua jukumu la kusonga, then you understand that you'll keep your hair clean, utanunua mafuta ambayo unayapaka, na pia kama you know wewe ni mtu wa dandruff, please, please, saa zingine pia unajua kusonga si kwa kila mmoja.
Ehe.
You know, wengine we were meant to keep our hair short or clean, ndio tukiosha kila mara. If you know your head is not that okay, iko na shida na haiwezi kustahimili kusongwa kwa muda mrefu, jamani usimpe mtu pressure pale kwa gari amefungua tu kioo kutoka Nairobi mpaka Mombasa, kwa sababu ya uvundo wa jamani, hapana.
Yes. Hey, imagine. Ya harufu. Alafu do you know such kind of people ndo huwa wanataka washinda wanakuongelesha every now and then.
Unaongelesha nani?
So the man move kichwa hivi, kaharufu kanatoka.
Unaongelesha nani?
Akimove kaharufu kanatoka.
Ai!
You can imagine how I suffered.
Kwanza sasa ukifungua dirisha inafikia mpaka dereva. Jamani wanawake, koma.
Hebu Mkome wanawake wenye tabia kama hizo za kutoosha nywele, za kuto maintain nywele. Women are meant to be beautiful, are meant to be clean. Remember, cleanliness is next to godliness. So let us keep ourselves clean. Nywele, mdomo, kucha, kila sehemu ya mwili tuwe wasafi jamani. Tuache kutesa hawa wanaume na harufu mbaya mbaya ambazo hazieleweki.
Hakika, hakika leo umezungumza kama watu 20.
I'm not happy.
Usafi muhimu. Ukiwa msafi nje, pia ndani kusafi, na ndio Ladies Corner.
Sana. Very true.
Ladies Corner.